Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kimesema endapo kitaingia madarakani kitahakikisha wakulima wa tumbaku wanapata manufaa halisi ya kilimo hicho kwa kuondoa changamoto zinazowakwamisha ikiwemo udhibiti wa madalali wanaowanyonya. Akizungumza mgombea mwenza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, Devota Minja, amesema ataweka mifumo bora ya ununuzi wa tumbaku na kuhakikisha bei ya mazao inaakisi gharama halisi za uzalishaji ili kuongeza tija kwa wakulima na kuwainua kiuchumi wa maeneo waliolima mazao hayo. Aidha, amesema hakuna mikakati ambayo serikali iliyopo madarakani imeweka ili wakulima wa zao hilo wanufaike, badala yake wawekezaji wamekuwa wakilichezea zao hilo.
Tumbaku imebadilisha maisha yenu ndugu zangu. Kwa nini? Tumbaku haiwezi kubadilisha maisha kama tumbaku hii haijasimamiwa vizuri na serikali. Badala ya hivi sasa wawekezaji wanaichezea chezea zao hili la tumbaku. Kaliua mnalima tumbaku, viwanda vya tumbaku haviko hapa. Uongo kweli? Viwanda vya tumbaku viko Morogoro nakotoka. Uongo kweli ndugu zangu? Hatusemi ni vibaya, lakini tunasema kipaumbele cha umma, kiwanda kiendane na mahalia. Kama mnalima tumbaku, kiwanda chenu cha tumbaku kiwe hapa, ili kusudi na vijana wenu wapate ajira kwenye hicho kiwanda. Wakulima muwe na uwezo wa kwenda kiwandani kuuliza habari mbalimbali. Leo unaambiwa tumbaku imeungua, utapanda basi kwenda Morogoro kwenda kuuliza? Leo unaambiwa tumbaku sijui ina nini, imekwenda sijui grade gani, utapanda basi kwenda Morogoro kuuliza? Ndugu zangu, hii si sawa. Chama cha Mapinduzi kinayafanya haya kwa makusudi makubwa, kuendelea kuwanyonya na kuwaumiza wakulima. Lazima wakulima ifike mahala wakulima wa nchi hii waheshimiwe. Leo naambiwa tumbaku, eti ili uuze tumbaku yako lazima utoe rushwa. Uongo kweli ndugu zangu? Yaani ili uuze tumbaku lazima uwaone madalali waseme sasa hii peleka, hii usipeleke. Taifa la namna gani? Mkulima anahangaika kulima peke yake. Mbolea yenyewe ya ruzuku si ruzuku, ni mateso. Kulima sasa hivi mashamba, kulima ni gharama kubwa. Viatilifu, madawa ni gharama kubwa. Mtu anahangaika anavyohangaika mpaka anavuna na kuchoma, alafu mtu anakuja kukuambia toa rushwa ili kusudi ukauze tumbaku yako. Haiwezekani ndugu zangu. Huu ni mfumo ambao kama huu mfumo haubarikiwi na CCM, kwa nini hawa madalali hawachukuliwi hatua? Tupeni CHAUMMA, twende tukaondoe madalali. Hawa wakulima hawatapanda, hawatanufaika kama tutaendelea kuwa na mchezo mchezo kwenye kilimo. Nchi hii ndugu zangu, Mungu ametujalia tuna maeneo mengi makubwa sana. Nchi hii ina hekari milioni 44 ambazo zinafaa kwa kilimo cha mazao mbalimbali. Lakini leo hekari milioni 10.4 tu ndiyo zimelimwa. Zingine zote zipo tu, hazitumiki. Kwa nini hazitumiki? Nani akalime kama gharama za kilimo ziko juu za uzalishaji? Watu watalimaje kama matrekta ni bei ya juu kulima? Watu watalimaje kama gharama za kununua matrekta ziko juu, zina makodi ya kutosha? Watu watalimaje kama mbolea yenyewe iko juu? Watu watalimaje kama madawa hayapatikani? Ndiyo maana sehemu kubwa ya ardhi ya nchi hii haijalimwa. Tunahitaji ndugu zangu, CHAUMMA tuje na mkakati wa kuhakikisha ardhi hii inalimwa.
Kwa sababu uchumi wa nchi hii 65% unategemea kilimo.